Hapa shughuli mnayofanya shughuli gani?
Hapa si shughuli tunayojitolea kufanya hapa ni usafishaji wa ukarabati wa daraja.
Aeleze mmoja. Sawa kabisa.
Yaani urekebishaji wa mazingira ya daraja lote lipo kuna jukumu letu sisi.
Sawa kabisa.
Waga kwa miaka yote iwe masika iwe kiangazi, daraja huwa tunalisafisha sisi kwa miaka yote takriban iliyopita hadi kwa sasa.
Ndio. Ndio. Sawa kabisa.
Tunajishughulisha na kusafisha daraja na maendeleo mengine ya barabara kwenye mitaro kusafisha na maendeleo mengine madogo madogo ya kijamii ya kimtaa, kwa sababu daraja sasa.
Mahitaji yenu ni nini kama vijana wa eneo hili?
Mahitaji yetu cha kwanza tulitoka ushirikiano kutoka ngazi za juu za serikali, kwa sababu ushirikiano tunakosa, kwa sababu vijana tupo wengi, tuna mahitaji mengi, ila tukipata ushirikiano ndio yote yanawezekana.
Ndio. Sahihi kabisa.
Kwa sababu tuna mipango ya kutaka kuleta mashine ya ukataji wa matofali, kwa sababu maji tunayo karibu hapo, mchanga wenyewe tunao, nguvu tunao, tunatoa wenyewe.
Ndio, mchango.
Tuna mipango mengi mbele madhubuti, tuna mipango ya kaoshi hapa kusafisha magari, mipango mingi tu.
Lakini sasa kaoshi mkiweka hapa itakuwa haiwezekani kwa sababu ni sehemu ya barabara.
Kwa kule kuna eneo la mtu Kwa chini hawezi kukaa barabarani.
Kwa chini.
Gari inapita kule, kuna eneo la mtu safi, na mwenyewe tushaongea naye.
Sawa. Sawa, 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 sawa. Haya, mwenyekiti naye aseme.
Yaani changamoto zipo nyingi.
Ongea.
Ongea mwenyekiti.
Shida yetu kubwa sisi viongozi wetu
Mwenyekiti mbona unaogopa?
Ndio.
sisi kama vijana, sababu sisi hapa tupo tu, hatutambuliki na serikali, hatutambuliki na nani.
Ndio.
Ila sisi shida yetu kubwa tunataka kwanza utusaidie ili serikali itujue sisi kama
Ndio.
Itujue.
wafanyakazi wa hapa, wasaidizi kusaidia ili daraja ili lisipate kujaa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na nadhani mwenyewe kiongozi mwenyewe unakumbuka daraja tangia sio awali ilikuwa tangia daraja lipo chini, gari zilikuwa
Ndio hilo sisi shida yetu kubwa ya
Nakumbuka.
zinakwama hapa, michanga inakwama juu, si ndio wasafishaji wa daraja muda tangia mazingira hapa sio rafiki.
Nakumbuka. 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 Nakumbuka.
Si ndio wasafishaji kwa mazingira yakiwa rafiki kama hivi, na sisi inabidi tujaliwe, sio kama mazingira yamekuwa rafiki tuonekane sisi ndo namna gani.
Sahihi kabisa. Sawa. Haya.
Tunatamani serikali itujue kama kikundi.
Itujue kama kikundi, wasichukulie si watu wa kawaida tu.
Kama kikundi. Sawa. Sasa mimi niseme mwenyekiti pamoja na katibu, mimi maombi yenu nimeyapokea na mimi niwaahidi kwamba nitamleta afisa maendeleo hapa hapa aje kuwasikiliza mawazo yenu mazuri ya kujiunga kama kikundi.
Sawa sawa. Sawa.
Serikali ya Mama Samia ina utaratibu mzuri wa kutoa mikopo kwa vijana. Sasa utaratibu gani wa kutoa mikopo, afisa maendeleo atakuja kuwaeleza, lakini sharti ni lazima kuwa na miaka 18 mpaka 35.
Mpaka 35.
Ukiwa na miaka hiyo, kwanza unakuwa uko kwenye kundi la kukopeshwa. Aina gani ya biashara ndio hiyo mtakuja kuongea na afisa maendeleo. Lakini mimi niwaombe sana, mnaona serikali imeweka fedha nyingi hapa kwenye daraja. Daraja hili watu wa kulitunza ni nyinyi ambao mnaishi maeneo haya. Kwa umoja wenu kama vijana, ni vyema mkatunza miundombinu ya serikali. Swala la kuondoa mchanga tutaliwekea utaratibu mzuri. Tunajua huwa linajaa, likijaa linaweza likaleta madhara sehemu nyingine. Sisi hatuzuii, lakini tutaweka utaratibu mzuri ambao hautasababisha uharibifu wa miundombinu.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo mimi nimelichukua, tutaongea na wenzetu wa TARURA, tutaongea na idara ya ujenzi ili kuhakikisha shughuli zenu zinakwenda vizuri kwa kufuata utaratibu bila uharibifu.
Sawa sawa baba.
Sawa.
Sisi tunataka kama hivyo bwana baba. Sawa sawa.
Basi mimi nawashukuru, nimeona nipite niwasalimie na niwatakie kila la heri.
Sawa sawa. Sawa sawa baba.
Haya.